Wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, karibu tena katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kujifunza maneno ya Mungu ili tuweze kuona namna gani Mungu anatenda kazi yake katika kutuponya magonjwa yetu na namna ambayo anahitaji tuishi sawa sawa na neno lake. Basi kama una nafasi, nipende kukualika tuweze kupiga magoti pate ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetulinda vyema mpaka leo tena tumekutana, jina lako litukuzwe. Masaa haya tunapoenda kuona namna gani unaponya na unatenda miujiza katika maisha yetu, tunaomba ukawe pamoja nasi ili tuweze kujifunza chini ya utukufu wako. Bariki msikilizaji, bariki mtazamaji, sote tukajifunze chini ya utukufu wako. Tulipoenenda kinyume na kushindwa kufuata maelekezo haya, tunaomba ukatusamee Baba yetu. Kuwa pamoja nasi tokea mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki, kwani tumeomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Basi nipende kukaribisha kabisa katika kipindi hiki kizuri, na leo tu tunaenda kuangalia namna ya kuponya magonjwa bila kuweza kutumia kabisa madawa haya ambayo ni sumu katika miili yetu. Na tunapozungumzia hiki kitu, wengi hawafahamu kwa sababu tu tumefunga kupata hizi nuru, lakini nuru zipo na Mungu amezitoa kabisa ili tuweze kujifunza namna gani tunaweza kuponya magonjwa yetu. Lakini kabla ya hapo kuna vitu ambavyo tutavizingatia kwanza ili tuweze kuongozwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndio anayetupatia maelekezo. Kwanza kabisa, ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 5 mstari ule ni wa 14, anasema sasa hapa ni kisa ambacho kuna mtu aliponywa hapa, lakini baadaye alipoponywa Yesu akawa amemwambia abebe godoro lake aende. Na siku moja Yesu anakutana naye kanisani. Sasa ndio anamweleza maneno haya ambayo tutayaangalia. Yohana 5 mstari wa 14 anasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Sasa hapa tunaona kwamba tunaugua kwa sababu mara nyingi tunavunja maagizo ya Mungu. Yaani kwamba tunapoumwa mara nyingi ni tumevunja sheria za Mungu, na hili lazima tulitambue, kwa sababu unajua wengi unaposema hivyo wanakuwa hawaelewi. Lakini tuelewe kwamba anayeleta magonjwa, anayeleta kifo na anayesababisha masumbufu yote ya mwanadamu ni dhambi, ambayo hii dhambi chanzo chake ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo vyote hivi vinapatikana tu kutokana na kuvunja maagizo ya Mungu au maelekezo, na ndiyo maana vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo tukilifahamu hilo, maana yake tutakuwa wazi kabisa kuweza kujisalimisha mikononi mwa Kristo ili yeye ndio aweze kutusaidia. Na wengi hawapendi kulidhihirisha hili kwa sababu tu hatutaki kuonekana kwamba ni dhambi ndiyo inatufanya tuingie katika changamoto hizi. Na lazima tujifunze ili tujue kwamba ili tusamehewe dhambi ni pale tu tunapokiri kwamba tumetenda kosa na Mungu ataweza kutusamehe. Ndiyo maana ya toba na maungamo. Basi unaposoma kabisa hilo fungu utagundua sasa kwamba kumbe kupitia maisha yetu na mtindo wetu mbovu wa maisha ndio unatusababisha tunaingia katika changamoto hizo. Na ni nani analeta hizi changamoto? Ni shetani mwenyewe, kwa sababu kupitia kutufanya tu tusifuate maelekezo ya Mungu ndiyo maana tunapata changamoto kama hiyo. Kitabu ni cha The Ministry of Healing au huduma ya uponyaji, ukurasa wa 113 hadi 114. Inasema, wakati Yesu ameponya mgonjwa Aliwaonya wengi walioteswa, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Katika hiyo Yohana 5:14 tuliyosoma, anasema ndivyo alivyofundisha kwamba walileta magonjwa juu yao kwa kuziasi sheria za Mungu, na kwamba afya ingetunzwa tu kwa njia ya utii. Anasema wanahitaji kufundishwa kwamba kila kitendo kinachoharibu nguvu za mwili, akili na za kiroho ni dhambi. Naomba nirudie hii sentensi. Anasema wanahitaji kufundishwa kwamba kila kitendo kinachoharibu nguvu za mwili, akili na za kiroho ni dhambi. Anasema na afya italindwa tu kupitia utii kwa sheria ambazo Mungu amezianzisha kwa ubora wa vizazi vyote. Wakati daktari anamuona mgonjwa anateseka kwa ugonjwa uliosababishwa na ulaji mbaya na au ama unywaji au mazoea mabaya, na bado anapuuzia kumwambia jambo hili, anafanya mwenzie aendelee kuumia. Sasa hii ni nukuu ambayo tumeiangalia kwamba namna gani kwamba tunapopata haya matatizo ni kwa sababu kuna mahala tumeshindwa kutii kile ambacho Mungu anatuelekeza. Lakini lazima sasa tujue kwamba nani ambaye anaenda kutuponya haya magonjwa. Na lazima tujue kabisa kwamba wengi wetu tukiumwa kidogo tu, mtu ameumwa kichwa anakimbilia tu dawa madukani hata asipojua kwamba tatizo lake ni nini. Nikihisi tu kwamba mwili wangu mbona uko ovyo, nakimbilia dawa dukani. Nikihisi tu kwamba mbona najihisi kichwa kinagonga, nakimbilia dawa dukani. Na hatuchukui muda kabisa wa kutathmini kwamba kwa nini hili tatizo nimelipata. Na hapa ndipo tutapokazia, kwa sababu lazima tujue kwanza chanzo cha tatizo kabla ya kutibu tatizo lenyewe. Kwa hiyo hata maelekezo haya ambayo Mungu anatupatia ni kwamba lazima tujue chanzo cha tatizo kabla ya kulitibu tatizo lenyewe. Kwa hiyo tutakapoelewa chanzo ndipo tutajua kwamba namna gani tunaenda kushughulikia kile ambacho kinatusumbua katika miili yetu. Kwa mfano, ngoja nianze kwanza hapa katika kitabu hiki cha The Ministry of Healing, na hapa tutaenda kuangalia mambo machache ambayo, wapendwa, hii nuru tunaitoa kwa sababu tumepata kidogo, lazima tushare na wengine kidogo, kwa sababu leo watu wanasumbuka sana na maumivu ya kichwa. Leo tunasumbuka sana na mafua, Tunasumbuka na kichwa kugonga, yani vitu kama hivyo, na ambavyo vinamfanya mtu aende kuongeza tatizo lingine kubwa, wakati Mungu ametupatia njia nyingi sana za kuweza kufanya. Sasa yote katika yote, lazima tujue kwamba nani ambaye anatutibu magonjwa yetu. Katika kitabu kile ni cha The Ministry of Healing, anasema ukurasa ule wa 111 aya ni ya pili, anasema Kristo ni mkuu wa kweli katika taaluma ya matibabu. Anasema daktari mkuu, Kristo huyu ndiye daktari mkuu. Anasema yuko upande wa kila mtendaji mcha Mungu ambaye anafanya kazi ya kupunguza masumbufu ya mwanadamu. Wakati daktari anatumia tiba asili katika ugonjwa wa kimwili, anatakiwa amwelekeze mgonjwa wake kwake yeye ambaye anaweza kuondoa maradhi yote ya vyote kati ya roho na mwili, ambacho madaktari wanaweza tu kusaidia katika kufanya. Anasema Kristo anakamilisha. Wanajitihada katika kusaidia kazi ya asili katika uponyaji. Yesu mwenyewe ndiye mponyaji. Daktari anatafuta kuhifadhi uzima, Kristo anatoa uzima. Kwa hiyo hapa lazima tuelewe kwamba mganga mkuu ni Yesu. Ni kweli daktari hawa wa kidunia tunazungumzia kwamba wanapompatia mgonjwa matibabu, wanatafuta kuhifadhi maisha ya huyu mwanadamu, lakini wanatakiwa tuwaelekeze watu kwamba anaenda kuponya sasa ni Kristo mwenyewe.
na sio mwanadamu tena. Kwa hiyo hii ndiyo kazi ambayo tumepewa. Kwa hiyo hata hapa tutaenda kuangalia kwamba ni Kristo mwenyewe ndiyo anaenda kukuponya, na sio kwamba mwanadamu ndiyo anakuponya, na sio kwamba kile ambacho takupatia ndicho kinaenda kukuponya. Ni Kristo ndiye anaenda kuponya. Anaendelea kusema 112 aya ya kwanza, kitabu hicho cha huduma ya uponyaji, The Ministry of Healing, anasema mkombozi katika miujiza yake alifunua nguvu ambayo mara zote imefanya kazi kwa niaba ya mwanadamu, kumkinga na kumponya kupitia dawa za asili, Au hizo tunaita agencies of evil, no, agencies of nature, hizi dawa za asili. Anasema Mungu anafanya kazi siku kwa siku, saa kwa saa, nukta kwa nukta, kutufanya kuwa hai. Anasema kutujenga na kuturejesha upya. Pale ambapo sehemu ya mwili ikipata jeraha, uponyaji unaanza. Vyombo vya asili vinajipanga kazini ili kurejesha uzima, lakini nguvu zinazofanya kazi kupitia vyombo hivi ni nguvu za Mungu. Nguvu zote zitoazo uhai ni kutoka kwa Mungu. Mtu anapopona kutoka katika ugonjwa ni Mungu huyo kamponya. Amina. Kwa hiyo kumbe hata unapoumia, unapopata jeraha, unavyoona kwamba kile jeraha lako linaanza kurejea, ujue kwamba hapo ni Mungu ndio anakuponya na wala si vinginevyo. Unapoona kwamba labda nimetumia kitu fulani kikaweza kunisaidia, ni Mungu ndio ananiponya. Kwa hiyo hapa lazima tuelekezane kwa Mungu. Mungu ndiye anayetuponya na sio vinginevyo, na wala sio uweza wa mwanadamu. Anasema ugonjwa, mateso na kifo ni kazi ya nguvu zinazopingana. Shetani ni mharibifu, Mungu ni mrejeshaji. Kwa hiyo hapa ndio tutaanza kuona kwamba kumbe shetani kazi yake ni kuharibu, bali Mungu kazi yake ni kurejesha. Kwa sababu tunaona dunia imeingia katika dhambi, sababu yote ni huyu kiumbe wa kwanza kabisa kuasi ndiye akaleta matatizo ambayo tunaona tunayapata. Kwa hiyo sasa tutaenda kuangalia Mungu ana maelekezo, na hayo maelekezo tukiyavunja, wapendwa, maana yake hasa ndiyo yatatuingiza katika changamoto. Kwa hiyo hayo maelekezo tukiyajifunza tukaelewa, ndio tutajua kwa nini tunaugua ugua sana, Kwa nini tunaumia vichwa, kwa nini tunapata shida sana, mafua, Mafua sio ugonjwa kweli, japo kuna ugonjwa wa hivyo, ila tunachozungumzia ni ile kwamba haya mafua ambayo yanatokana kwa sababu tu ya sisi wenyewe tumeishi vibaya. Sasa mtu akipata hapo anakimbilia madawa tu hospitalini. Tutaenda kuona namna gani unaweza ukaweza kufuata maagizo ya Mungu tukaepukana na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Anasema katika kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 274. Sasa tutaona aya ya kwanza, tutaona kwamba kuna mazoea ambayo tumeyafanya na ndiyo yamefanya tunapata shida za namna hiyo. Mfano anasema, anaanza hapa, tuanze kwanza katika kitabu hiki cha The Ministry of Healing ukurasa wa 274 aya ya kwanza, anasema kujifungia ndani ya nyumba ndiko kunafanya wanawake wengi wawe dhaifu na kugeuka rangi. Wanavuta hewa hiyo hiyo wakati wote mpaka inajaa vitu vyenye sumu zilizotupwa nje kwa njia ya mapafu na kwenye vinyweleo, na hivyo uchafu hurudishwa tena kwenye damu. Hebu sikiliza kwamba wengi wanajifungia ndani hasa. Kwa nini ametolea jinsia ya kike? Kwa sababu wengi wanapenda kujifungia ndani hivyo. Haina maana kwamba hawapo jinsia ya kiume wanaojifungia ndani hivyo, lakini wengi ambao wanajifungia ndani hapo kugeuka rangi huwa ni jinsia ya kike. Sasa utaona kwamba wanageuka mpaka rangi. Anasema kwa sababu gani? Sasa utaona kwamba ile ile hewa ambayo tunajua kwamba ukipumua unatoa hewa chafu, ambayo hiyo hewa chafu ndio anaendelea tena kuivuta. Nabii anasema hivyo. Kwa sasa kutokana na hivyo, kwa hiyo inaleta madhara ambayo sasa yanaenda kuchafua tena damu. Anasema, hebu tusome hapa. Anasema hiyo hiyo aya ya kwanza, anasema kuishi katika vyumba vilivyofungwa vyenye uhaba wa kuingiza hewa safi ambapo hewa imeharibika na mbovu kunadhoofisha mfumo wote. Kwa hiyo kuishi katika vyumba vilivyofungwa, wakati mwingine tumekaa ndani tumejifungia. Sasa ukijifungia hewa haingii, hewa isipoingia maana yake unaharibu mfumo. Sasa katika kujenga mashule, makanisa, nyumba, lazima tuzingatie hivyo ili kwamba hewa iwe inaingia ndani. Isipoingia ndio tutaanza kuona kwamba unaanza kupata matatizo ambayo unakimbilia vitu ambavyo vina uharibu mwili. Anasema katika kitabu hiki ni cha Testimony for the Churches Volume 2 ukurasa wa 528, anasema wengi huumia kwa ugonjwa kwa sababu hawakubali kupata hewa safi ya usiku vyumbani mwao wakati wa usiku. Hewa safi ya anga itolewayo bure ni mojawapo ya mibaraka mikubwa tuwezayo kuifaidi. Hewa usiku hasa wengi unakuta, unajua wengi tumepanga, unakuta kweli una nyumba ambayo ina dirisha moja. Sasa lazima uachie ili dirisha wazi lisifungwe hata wakati wa usiku. Na watu sasa wanakuwa wanaogopa mtu kwa sababu mtu atanichungulia sijui na nini. Hapana mpendwa, maagizo ni kwamba lazima tuwe na imani kwa Mungu. Acha dirisha wazi, hewa ipite. Ile hewa ndio itakufanya upumue vizuri, nipumue vizuri. Wengi tunaamka asubuhi tuna mafua au tumechoka, tunaumia kwa sababu tumejifungia ndani, hatupati hewa, na ndio maana tunaamka tunaweza kuumia kwa namna hiyo. Lakini kitu kingine, kwa hiyo hapo lazima tubadili mtindo wa maisha. Hewa ni nzuri, na tunapopuuzia haya maelekezo, maana yake tunaenda tu kutenda dhambi, na itakuwa ngumu sana kuishinda dhambi kwa sababu tutakuwa tunaona kama tunateseka kila kunapoitwa leo. Anasema tuendelee hapa hicho hicho kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 276 aya ya 2. Sasa hapa tuangalie sasa namna gani ambayo tunaweza kuyatibu haya matatizo baada ya kutokea. Lazima nimekwambia kwanza, cha kwanza lazima tujue kinga ni bora kuliko tiba. Lazima tujue chanzo cha tatizo ili hapo ndipo tufanye nini, tuweze kufanya. Sasa anasema watu wengi wangefaidiwa kama, anasema hivi, watu wengi, kwanza tuanzie hapa juu ili tuweze kupata vitu vizuri ambavyo vinaweza vikatusaidia. Anasema hivi, usafi kamili katika kila jambo ni lazima kwa afya ya mwili na rohoni. Uchafu wa kila namna kuondolewa mwilini daima, huondolewa daima kwa njia ya ngozi. Anasema vinyweleo milioni vya ngozi huzibwa upesi visiposafishwa kwa maji mara kwa mara, na hivi uchafu ambao ungepita kwenye ngozi, yani ngozini, huwa unavizidishia kazi viungo vingine vinavyoondosha uchafu toka mwilini. Anasema watu wengi wangefaidiwa kama wangeoga kila siku kwa maji baridi au yaliyo vuguvugu asubuhi au jioni, badala ya kuwa na hali ya kupatwa na mafua. Akifanya bidii kuoga kila siku atazuia mafua, kwa sababu kuoga kunarahisisha mwendo wa damu mwilini. Damu hukaribiwa na ngozi na kutiririka kwa urahisi katika mishipa yake. Ubongo na mwili pia hutiwa nguvu, misuli zinaweza kujimudu kwa urahisi zaidi na akili zinaamshwa. Kuoga kunaburudisha neva. Kuoga kunasaidia matumbo na ini na kuziletea afya na nguvu sehemu hizo, na hufanya tumbo kukiweza chakula. Kwa hiyo utaona kwamba kupitia kuoga utaona kwamba unarahisisha mwendo kasi wa damu. Roho ya unabii inatuambia haya maagizo, hata wala hatuhitaji kuyapata wapi, maelezo yanaeleweka kabisa hapa. Unapooga unarahisisha mwendo wa damu, na mwisho wa siku anasema kabisa yani unafanya mwili unakuwa katika hali nzuri. Sasa anasema kuoga mara kwa mara hapa kunaondosha mafua, na ili kweli mimi mwenyewe nimelishuhudia, unavyooga, unavyokuwa msafi katika nyumba unamoishi, unapolala, lazima tupasafishe pote hapo. Usikimbie tu umepata mafua unakimbia dukani, nina mafua. Na wengi ndio tunafanya hivyo.
Ukipata tu mafua tayari umeshakimbilia dukani, mara nipe chenga chenga, mara sijui nipe panado, mara sijui nipe Piriton, mara sijui nipe nini. Tutaangalia kwamba hivyo ni kuzidi kujiumiza na sio kuponesha, bali ni kuzidi kuleta matatizo ambayo yatakuumiza zaidi. Kwa hiyo tutaweza kuangalia haya maelekezo ambayo hatutakiwi kuyavunja ili tuweze kuishi salama. Sasa sikiliza madawa tunayoyakimbilia sana. Kitabu ni ambapo tunaenda kuangalia sasa madawa tunayoyakimbilia, hivi kweli yatatusaidia au tunazidi kujiumiza zaidi, na mwisho wa siku ndio tunazidi kuumia na tunashindwa kupona. Anasema katika Counsels on Health 261, mashauri juu ya afya, anasema kuyatibu magonjwa kwa kutumia dawa zile zenye sumu, yani drug. Anasema kuna kama inavyotumika kwa kawaida ni laana. Jizoeze kuepukana na dawa hizi zenye sumu, usizitumie ila kwa nadra sana. Nategemea zaidi juu ya njia kuu za kujipatia afya, ndipo mwili utafaidiwa na dawa za Mungu, yani hewa safi, maji safi, mazoezi mazuri ya viungo vya mwili. Sasa hapa mazoezi ya viungo vya mwili sio mpira, maana kuna watu hapo ukisema tu mazoezi wanawaza mpira. Hayo sio mazoezi, tulikwisha kuliona hilo somo. Mazoezi tulikwisha kuyaona. Kwa wale ambao hawajafanikiwa waendelee tu kuangalia katika channel hii masomo tuliyotoa yote, utaweza kupata hayo masomo. Anasema dhamiri safi. Anasema wale wanaoendelea kutumia majani ya chai, sikiliza hii pointi muhimu. Wale wanaoendelea kutumia majani ya chai, kahawa na nyama wataona kuwa inawabidi kupata dawa hizi zenye sumu, lakini wengi waweza kupona pasipo kutumia hata kidonge kimoja cha dawa kama wakizitii kanuni za afya. Dawa zenye sumu zisitumiwe ila kwa nadra sana. Sasa baada ya kupata haya mashauri, utaona kwamba dawa zenye sumu hizo hatupaswi kuzikimbilia, na wengi tumekuwa tukikimbilia. Umeumwa kidogo tu na jinsi kidogo tumekimbilia madawa. Sasa pale hauendi kuponya ugonjwa wako. Na mambo ni mengi ambayo kwa kweli yameandikwa humu, ila tu kwa ufupi kwamba zile dawa nyingi hizo ambazo tunazipata zinapoingia zinaenda kuuficha tu ugonjwa, na mwisho wa siku unaonekana kama kupona, kumbe ule ugonjwa tu umefichwa, yaani umehamia mahali pengine. Na wengi tunakuwa tunaona kama tumepona, lakini kumbe hatujapona. Mungu sasa anatufundisha hapa ili tuweze kujua kwamba lazima tujue kwamba kuna dawa ambazo ni za asili kabisa, ambazo ni hizi ambazo amezitoa, hewa safi, maji safi, Lazima vyote hivyo tuvizingatie ili kuweza kuondokana na hivi vitu, kwa sababu tumeona kwamba tunaumwa kwa sababu tunavunja maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sasa utaanza kuona hapa kuna pointi hiyo ameisema kwamba wanaoendelea kula vyakula hivi, unajua tumejifunza hivi vyakula vya nyama kuachana navyo, vyakula vya nyama vyote, yani maana yake ni kuachana na nyama yote. Samaki ni nyama tuliangalia, kahawa, hivi vyote tutaachana navyo, Chai, majani ya chai yale yana nikotini ambayo yanalimwa sana huko mahali, yana nikotini, ni kuachana navyo. Lakini tuliona mambo mengi, kuna sukari tukaona namna gani tuachane navyo. Sasa hatuwezi kutaja yote, wewe elewa tu vitu vitatu. Tunakula mboga, nafaka na matunda basi. Hivi vingine achana navyo, sijui pipi, jojo, sio vyakula. Na wapendwa, tulipofikia hata Adam kwa kweli alivyokuwa anasikitika, ndio tulikofikia kwamba leo chakula unakuta pipi, yani kana kwamba hata Adam angekiona angebaki kushangaa, pipi sio chakula. Hata ukiuliza ni tunda, ni mboga, ni nafaka, huwezi ukapata majibu. Imetengenezwa nini? Utakuta ndio hiyo sukari tu peke yake, ambayo sasa inakuwa ni changamoto. Na watoto wengi wanapewa vyakula hivi, vinaenda kuharibu akili. Mwisho wa siku mtoto anaumwa, mama mzazi anakimbia tu kununua madawa na kuto kujua kwamba ninachokula ndicho kinaniletea magonjwa hayo. Sasa hii kama tunaifahamu na bado tunafanya, ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo hapo lazima tufanye matengenezo ili tuweze kufaidiwa na hizi dawa ambazo Mungu mwenyewe ametupatia za asili ambazo zinaweza kuyaponya magonjwa yetu. Sasa Shetani nyakati hizi za mwisho atatumia sana miujiza, Na wengi wanasubiri sana miujiza mpendwa. Nitasoma tu nukuu hii ndogo hapa, ambayo hii nitaisema tu ni kitabu cha Ujumbe wa Mwisho ambacho kimeandikwa na Dani Matekele, lakini nukuu zake zote ni za kutoka Roho ya Unabii. Nitaisoma tu hapa ili kukuonyesha kwamba kuna jaribu litakuja mbele yetu. Anasema matukio, ukurasa wa 148, matukio ya ajabu ambayo shetani atajifungamanisha nayo sana karibuni yatatokea. Anasema neno la Mungu linasema kuwa shetani atafanya miujiza. Matendo haya yanayoonekana kama uponyaji yatakuwa mtihani kwa Waadventista wa Sabato. Kumbuka kwa nini tunaikazia hii. Kumbuka Waadventista wa Sabato ndio watu pekee ulimwenguni waliopewa nuru kuangazia ulimwengu, yani kuwafundisha watu sheria za Mungu, kuwafundisha watu maagizo na Sabato. Maana Sabato leo imevunjwa. Kwa wale ambao tumekuwa tukijifunza nyuma huko, tumejifunza Sabato ya kweli ambayo ni siku ya saba, Jumamosi, tukaweza kuiangalia kwa uwazi ili baki mtu kuchagua. Sasa anasema itakuwa mtihani kwa hao waliopewa hizi kweli, yani Waadventista wa Sabato. Anasema hatupaswi kudanganyika, mambo ya ajabu yataonekana hivi karibuni ambayo shetani amehusika nayo sana. Neno la Mungu linasema wazi kwamba shetani atatenda ishara na maajabu, atawafanya watu kuwa wagonjwa. Baada ya hayo atawaondolea nguvu yake ya kishetani kwa ghafla, ndipo watakapofikiria kuwa wamepona. Matendo haya yaonekanayo kama matendo ya kuponya yatawajaribu Waadventista. Sikiliza vizuri. Wengi waliokuwa wamepata nuru nyingi hukosa kutembea mwangani kwa sababu hawakuungana na Kristo. Hebu sikiza haya maelezo ya mwisho. Anasema bila shaka hii ni tahadhari ya kutosha dhidi ya kudai sana miujiza badala ya kusimama katika neno la Mungu. Kanisa la Masalio ni kanisa la Mungu kwa sababu ni yeye aliyechagua na amesema hivyo kupitia neno lake. Hebu tujenge imani yetu kwa Mungu na neno lake. Imeandikwa, yani imeandikwa ndiyo tujenge kwayo. Anasema ndiyo usalama wetu pekee. Biblia imejaa mashujaa wengi wa imani ambao hawakutenda miujiza kama ilivyo shauku ya wengi leo, lakini jambo moja ni la hakika, ni hakika waliuishi ukweli wa neno la Mungu kwa imani na kushuhudia kwa wengine. Hebu tufuate nyayo za Yesu kwa kusimama kwa imeandikwa. Kwa msaada zaidi anasema tafadhali soma sura isemayo usalama wetu pekee katika kitabu cha Pambano Kuu. Ukipata utaenda katika hiyo sura inayosema usalama wetu pekee. Sasa utaweza kuona kwamba shetani atatumia miujiza kama kitabu cha Wakorinto kinavyotuelekeza wa pili 11:14 kwamba shetani naye atafanya kama malaika wa nuru, ataponya watu na wengi watakimbilia, wapendwa, nyakati hizi za mwisho miujiza. Leo tunaona miujiza inaendelea, eh? Sasa utaanza kujiuliza hii miujiza je, ni ya kweli? Na leo wengi wanadai kuponya wagonjwa na kufufua wafu. Lakini sasa ukiangalia mataifa yanahangaika, eh? Kwa mfano leo mataifa yanahangaika kwamba watu wamepotea waliokuwa wanadaiwa kabisa katika mataifa. Lakini hao wanaojidai kufufua utaona kwamba hawafufui hao watu. Lakini haya mambo yatakuja sasa yatokee baadaye. Hili tunalitahadharisha kwa sababu baadaye yatatokea hayo mambo na hawatafufuliwa, ila shetani atatumia sura za watu. Hata malaika waovu watavaa sura za hao watu na watu watafikiri kwamba kweli shetani, kweli hao watu wamerudi. Sasa leo kuna wengi wanasema wanaponya haya magonjwa, na ndio utakumbuka sasa leo wametuletea hili gonjwa lao la ajabu hili Pestilence 19, ambalo sasa unaona kwamba wengi wanaosema wanatibu haya magonjwa wote na wenyewe wanakimbia, wanajifungia. Sasa unajiuliza hao wanaoponya magonjwa wako wapi? Lakini sasa hiyo sio sababu ya kutufanya kwamba tuje tuamini kitu kinachokuja, kwa sababu hili gonjwa tumeona kwamba shetani analeta magonjwa, lakini baadaye atakuja ayatoe. Kwa hiyo sasa utaona leo miujiza hatutegemei Miujiza ili ndio tupambanue kwamba ni mtu wa Mungu au sio wa Mungu. Hapana, dakika hizi za mwisho ni kusimama na imeandikwa, maana shetani anaenda kuleta miujiza mingi kuliko hata uliowahi kuiona au kuisikia. Sasa watu wa Mungu hawatatetereka, lakini umeambiwa kabisa hapo litakuwa ni jaribu kwa hawa wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tusimame kweli imara, maana watu watakuja, mbona nyinyi hamponyi? Mbona hamsemi, hamfanyi miujiza? Wapendwa, hayo ni majaribu ambayo yatawatia mashaka watu wa Mungu. Simama imara, usiangalie majaribu hayo. Basi tunapoenda sasa kuangalia namna ya kutibu magonjwa haya madogo madogo, basi nikukaribishe kabisa tuweze kuendelea sasa kwa kuangalia kitu fulani ambacho Mungu ametupatia katika mimea yetu ya asili. Na hapo ukumbuke kwamba anayetuponya ni Mungu na sio vinginevyo, ila kwa ajili ya kuelewa na kupata nuru zaidi kidogo tulichokipata, tunaendelea kukumbushana. Bwana akubariki.
Sasa kuna huu mmea hapa ambao najaribu kuonyesha hapa, ukiwa kwenye majani unakuwa umejificha kwa namna hii, ila nitakuonyesha tu vizuri ili uweze kuufahamu. Na majina yake si ufahamu, na ndiyo maana nakuonyesha tu kwa picha ili ufahamu, maana unapatikana katika mazingira yote ambayo nimejaribu kupita unakutana na huu mmea. Kwa hiyo nitakuonyesha tu vizuri uweze kuuona, ndio huo ukiwa katikati ya majani unaonekana kama hivyo, lakini pia takuonyesha kwa picha yake jinsi unavyoonekana na utaweza kuuelewa vizuri na utaweza kuugundua. Basi baada ya kupata huu mmea kama nilivyokuonyesha, unaandaa maji yako masafi kabisa ambayo yanaweza kutumika kwa kunywa, kwa sababu huu mmea unaenda kuutumia kama ulivyo, na utaanza kuona unauosha kwa namna hiyo nzuri kabisa, kwa sababu mimea mingine ya hivi inapatikana kwenye sehemu ambazo zina majimaji. Kwa hiyo unauosha kwa namna hii ya pekee nzuri kabisa, na unahakikisha kabisa michanga yote imetoka, kwa sababu wakati mwingine inakuwa imebeba michanga. Na huu mmea unatibu vitu vingi, ukianza kikohozi. Kwa hiyo kwa mtu aliye na kikohozi, kwa mtu aliye na mafua, huu mmea unapoutafuna, sasa kujua kwamba ni huo mmea, unapoutafuna utaona kama unakuwasha kabisa kooni. Kwa hiyo utafuna tu hivyo hivyo kama ulivyo, utahisi kama unawashwa sana kooni, yani unaona kama inaanza kutibu kwa muda huo huo. Kwa hiyo ukimaliza tu kuosha kwa namna hiyo, unatafuna, na ukitafuna utaona kabisa kwamba ndio unapata mwasho wa namna hiyo katika koo. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapa tunavyo vijani viwili na ni vikubwa tu kwa kiasi chake. Sasa ukishamaliza kuosha kimoja kama hiki unachokiona, unaweza ukakitafuna asubuhi, alafu kingine cha namna hiyo ukakitafuna jioni. Kwa hiyo mfano kama hiki nachokikata hapa, hiki unakitafuna asubuhi, mchana kingine cha namna hiyo, kingine tena jioni. Kwa hiyo ukiwa unatafuna hakikisha mate yale usiyatupe, yani mate na vyote ukishatafuna usiweze kutupa, unameza yote na utahisi kabisa unaanza kuhisi kama kweli dawa inafanya kazi. Na hapa hatuna maana kwamba utakuwa unaacha maombi. Maombi ni lazima, kwa sababu Mungu ndiye anayetuponya na sio hivi vitu, ila Mungu kupitia hivi ndiyo anaweza kutuponya magonjwa yetu. Kwa hiyo hapa ni mimea hii ambayo Mungu mwenyewe ametupatia ili uweze kuonyesha uwezo wake kupitia mimea yake ambayo yeye mwenyewe anakuwa amekwisha kutuandalia. Kwa hiyo ndio inakuwa kwa namna hiyo. Lakini baada ya kuonyesha sasa hivyo ambavyo unatakiwa ufanye, basi kuna mmea mwingine hapa nitakuonyesha ambao huu sasa unafahamika. Huu wenyewe tunauweka kando, maana huu utauona kwa picha na utaufahamu. Mmea mwingine ni huu ambao huu unaitwa majani ya mbaazi. Nadhani wengi wanaufahamu. Sasa huu unafahamika ni mbaazi.
Hii yenyewe majani ya mbaazi haya na yenyewe kama kawaida unayaosha hivyo vizuri kabisa. Ukisha yaosha kabisa, unahakikisha kwamba maji ambayo unaoshea ni masafi kabisa, ambayo hayataweza kabisa kuwa na uchafu ambao utaleta tena matatizo. Kwa hiyo na wenyewe utakuwa hivyo hivyo, na wenyewe unafanya kazi kama hiyo. Maana yake kwamba mtu akikosa kile, basi anatafuta majani haya ya mbaazi. Yapo pengine wanayakosa, lakini ukikosa hayo majani tuliyokwisha kuyaona, mengine utayapata. Na yenyewe anafanya kazi hiyo hiyo moja kama hiyo ambayo tumekwisha kuiona. Kwa hiyo unamenya na yenyewe vimajani hivyo ambavyo unaviona na utaviona kabisa. Ukisha vimenya na vyenyewe utaangalia kwa kiasi chake kama hichi ninachokuonyesha hapa, ambacho sio kingi kupita kiasi, ambayo yanakuwa ni machache tu kama ambayo ninakuonyesha hapa. Na haya sasa ukisha yapata unayatafuna. Unayatafuna kabisa, unakuwa unayamumunya, ambao unakuwa unapata na wenyewe muwasho utaupata ule ule kama wa huu, japo usiogope, kauchungu ni ka kiasi, lakini sio sana, ambako utaendelea kumumunya na yenyewe utafanya hivyo hivyo tu. Asubuhi utatafuna hayo, alafu mchana utatafuna kiasi hichi hiki, alafu na jioni basi utaweza kupata hivyo, ili uweze kuona Mungu anapata kutufundisha kupitia mimea yake, na ni Mungu ndio anatuponya. Kwa hiyo kupitia hii mimea aliyoiandaa ni yeye ndio anaweza kutuponya. Basi ngoja tuingie kwenye kipengele kingine tena. Haya ni majani ya mpapai. Ama kweli Mungu ni wa ajabu kupitia mimea yake. Huna haja ya kutumia vidonge baada ya kufahamu maajabu haya katika mimea yake. Basi hebu ona maajabu ya mpapai tena unaotibu magonjwa mengi kupita tunavyofahamu. Majani ya mpapai haya ukishayapata basi unayaosha kama vile unavyoona hapa, kwa sababu wakati mwingine yanakuwa na vidude fulani ambavyo vinakuwa sio vizuri. Unayaosha vizuri kabisa, japo haya nimeyatoa juu sana, kwa hiyo yalikuwa ni masafi masafi, ila unayaosha kwa namna hiyo nzuri, maana majani ya mpapai haya yanatibu malaria kabisa. Ile ya kwanza kabisa umeanza tu kuumwa malaria ukatumia vizuri haya majani ya mpapai, huwezi kuamini, lakini ndivyo ilivyo, unapona kabisa. Na tangu niyafahamu, hata mimi mwenyewe niliyatumia sana kipindi cha nyuma, baada ya mzazi wangu mwenyewe kuwa ananipatia haya, maana alikuwa hapendi sana vidonge vya madukani, ili hali Mungu ametupatia mimea hii mizuri. Kwa hiyo ukimaliza kuosha kama hivyo, una kuwa na maji yako hapo masafi mazuri kiasi ambacho utaweza kukipata. Unaanza ukatakata hivyo, na unakatakata hivyo, unahakikisha kabisa ule utomvu wote unaingia humo kwenye maji, na ndiyo maana tunakatakata hivyo ili ule utomvu, yani ile juisi yake tuweze kuipata yote humo. Kwa hiyo unayakatakata kabisa yote kama unavyoona hapo, alafu unaweka kwenye maji. Ukishamaliza ukatakata kuweka kwenye maji hivyo, ndivyo tutaona kipengele kingine ambacho kinachofuata. Kwa hiyo majani ya mpapai yanatibu vitu vingi sana. Ukiwa hata na homa yoyote ile ambayo unakuwa unaumwa, umejisikia kichwa kinagonga, hebu chukua haya majani ya mpapai, fanya kama hivi ninavyokuonyesha hapa, alafu baadaye tutaona sasa namna tunavyoweza kuitumia na yatakuponyesha kabisa kupita unavyoelewa. Na kumbuka tuna kazia kwamba ni Mungu kupitia hii mimea yake mwenyewe ambayo ameweza kutupatia. Kwa hiyo anatuponya kupitia mimea ambayo yeye mwenyewe ameiweka, na halikuwa kusudi au mpango wake kwamba watu waanze kutumia vidonge hivyo vya madukani ambavyo ni sumu. Kwa hiyo hizi ni dawa zake mwenyewe za asili ambazo ameweza kutupatia ili ziweze kutusaidia katika magonjwa na shida ambazo tunazipata baada tu ya mwovu shetani kuweza kuleta magonjwa haya katika dunia hii. Na kumbuka kabisa magonjwa tunayopata ni kwa sababu ya kuvunja sheria za Mungu. Kwa hiyo tutakapoishi sheria za Mungu, haya magonjwa wapendwa, Mungu atatusaidia kwa namna ya pekee, tutaweza kuyaepuka.
Baada ya hapo sasa unaelekea katika jiko lako. Kama unatumia gesi, basi namna ya kuwasha tunakumbushana tu, uwashe kwanza kiberiti kabla ya kuiwasha gesi, maana ukiwasha gesi kabla hujawasha kiberiti maana yake kuna uwezekano wa kulipuka. Kwa hiyo ukiwasha hivyo ndio unawasha gesi yako hivyo vizuri namna hiyo taratibu kabisa kwa weledi, ili usije ukaleta madhara mengine tena zaidi. Baadaye basi unaiweka dawa yako hapo ili kuweza kuona kwamba Mungu anaenda kutenda miujiza kupitia alichotupatia yeye mwenyewe. Basi baada ya hapo utaiacha kabisa ichemke kama unavyoiona, na uhakikishe kabisa inachemka, alafu baadaye utachukua mwiko ili uweze kuikanda iweze kuchemka yote kabisa, iweze kutoa juisi yake kabisa ile ya kijani. Kwa hiyo utachukua mwiko utaanza kuiweka vizuri ili iwe inachemka yote kwa pamoja. Kumbuka maji utakuwa umeweka kiasi cha kutosha kabisa kwa ajili ya kunywa kuanzia siku moja na kuendelea. Kwa hiyo utaanza kuiweka hivyo ili ianze kuweza kuchanganyikana vizuri, na hakikisha kabisa inachemka hadi kutoa kabisa ule ukijani wake na kuweza kuingia kabisa katika maji, na hapo ndipo itakuwa imeweza kuwa tayari. Basi baada ya kuwa umemaliza kuichemsha na ukaipua ili uweze kuinywa kwa muda huo huo, maana itakuwa ni ya moto, basi unachukua kibeseni ambacho utakuwa umekiwekea maji ndani yake, alafu yenyewe unaweza kuiweka ndani humo. Kwa hiyo kama unavyoona hapo kwamba hiyo itawahi kupoa, na hiyo ikishawahi kupoa utachukua vikombe viwili vya chai kama unavyoona hapo. Hicho kikubwa cha chai ni cha mtu mzima, lakini hako kadogo basi ni ka mtoto, kama mtoto na yeye akiwa na shida hiyo hiyo, basi utaanza kumimina kama unavyoona kwenye hicho kikombe cha chai cha mtu mkubwa kama unavyokwisha kuona hapo. Unaiweka, usichuje, kwa sababu hata vile vijanijani vyake vidogo vidogo vikiwa vinaingia pia mwilini na vyenyewe bado ni tiba bora tu. Kwa hiyo kama unavyoiona hivyo inakuwa ya kijani hivyo, kama kijani unjano kwa mbali hivyo ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo hakikishe kabisa imekwisha kuwa hivyo. Basi kama na mtoto na yeye akiwa anahitaji, na yeye utampatia kama unavyoona hapo, japo hiyo ni kiasi tuliyoandaa, ila wewe utaweka kutokana sana matumizi hayo. Kumbuka dozi itakuwa ni asubuhi unakunywa kikombe kimoja, mchana kimoja na jioni kimoja. Kwa hiyo dozi ikiwa kwa hivyo utajihisi kabisa uko vizuri kadri Mungu anavyotupatia maelekezo. Kwa hiyo utafanya hivyo kama unavyoona hapo. Basi baada ya kuwa umemaliza hapo, basi kabla haujanywa lazima kwanza uingie kwenye maombi. Basi utapiga magoti ili kuweza kuomba na kumwambia aliye daktari mkuu, the chief physician, ambaye ni Yesu Kristo, ili aweze kukuponya, ili aweze kuniponya. Kumbuka kwamba anayetuponya ni Yesu mwenyewe na wala sio vinginevyo. Kwa hiyo maombi yote yaangaliwe kwa Yesu Kristo mwenyewe anayekuponya. Kwa hiyo kupitia sasa vitu ambavyo yeye mwenyewe ametupatia, vitu vya asili, ndipo anaweza kukamilisha kile ambacho ni hitaji letu, lakini lazima tuelewe kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye anaweza kutuponya. Baada ya hapo basi sasa unaanza kunywa kwa imani kwamba Mungu mwenyewe anaenda kukuponya. Lakini pia tukizidi kuomba kwamba Mungu aendelee kutuonyesha ni wapi tunakosea na tunavunja maagizo yake ambayo ndiyo yanatufanya tunaingia katika changamoto za namna kama hizo. Kumbuka hayo ndiyo mambo ya msingi, kujua kile ambacho kitatusababishia matatizo katika maisha yetu, na hicho ndio Mungu anatamani tukifahamu ili tuishi maagizo yake, ili tusije tukamtenda dhambi. Kwa hiyo Mungu anatamani sana tuishi katika maelekezo yake, maana yeye ametoa ahadi kama tutatembea katika maelekezo yake, naam atatuponya. Naam, Bwana akubariki tunapoendelea kuachana na madawa hayo yenye sumu na kuweza kufata yale Mungu aliyotuagiza, na sio tu kila kuumwa na kimbilia dukani yale madawa. Bwana akubariki na iwe ni kwa nadra kweli kama alivyotuagiza.
Wetu ila Yesu Bwana. Hakuna jina jingine